Zaidi ya watu 100 wamefariki baada ya siku kadhaa za mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi yaliyoharibu barabara na nyumba nchini India na Nepal. Mamlaka za nchi hiyo zimetangaza kwamba watu wengine wengi bado hawajulikani waliko. Hadi kufikia Jumatano tarehe 20 Oktoba, idadi rasmi ya waliofariki nchini India imefikia 85 na 11 hawajulikani waliko, na nchini Nepal idadi ya vifo imeongezeka hadi 31 na 43 hawajulikani waliko. Mamlaka ya hali ya hewa nchini India imeongeza muda wa tahadhari yao Jumanne wiki hii na kutabiri kwamba mvua kubwa zitanyesha katika ukanda huo kwa siku mbili zijazo. Katika eneo la Uttarakhand kaskazini mwa India, viongozi wamesema watu 46 walifariki katika siku za hivi karibuni na 11 hawajulikani waliko. Katika jimbo la pwani la Kerala Kusini, mkuu wa serikali katika jimbo hilo Pinarayi Vijayan ameitaja idadi ya vifo kuwa 39. Kwa sababu ya indhari iliyotolewa kuhusiana na hali ya hewa, mamlaka zimeamuru shule zifungwe na kupiga marufuku shughuli zote za dini au za watalii katika jimbo hilo. Kwingineko, Marekani inaendelea kuomboleza kifo cha Colin Powell, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa nchi hiyo wakati wa urais wa George Bush Jr.
Secretary Powell was, simply and completely, a leader, and he knew how to build a strong and united team. He treated people the way he expected them to treat each other, and he made sure that they knew he would always have their back. The result was that his people would walk through walls for him. Today, a grateful nation observes the end of a distinguished career and celebrates 35 years of service and victory. A victory for the United States military that gave young Colin Powell a chance to learn and to grow and to lead. A victory for the military and political leaders who continue to elevate him based on their complete confidence and sheer respect. A victory for a nation well served, and in a larger sense, a victory for the American dream.
Viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, sawia na mabunge ya nchi hizo, yamemwomboleza kiongozi huyo mkongwe.
Not only a dear friend and a patriot, one of our great military leaders and a man of overwhelming decency.
Every step of the way, when he filled those roles, he was, by everything that he did and the way he did it, inspiring so many people.
Powell alihudumu pia ukuu wa majeshi ya Marekani wakati wa urais wa George Bush Senior na amefariki akiwa na umri wa miaka 84 kwa matatizo ya virusi vya korona. Kiongozi huyo aliaga dunia licha ya kuchanjwa dozi zote mbili za chanjo ya korona ya Pfizer ya Marekani. Powell alikuwa waziri wa kwanza wa mambo ya nje wa Marekani mwenye asili ya Afrika aliyehudumu kwenye serikali kadhaa za marais wa Republican tangu ulipokuja mfumo mpya wa siasa za mambo ya nje wa White House ulioanza mwishoni mwa karne ya 20 na mwanzoni mwa karne ya 21. Kuanzia mwezi Oktoba mwaka 1989 hadi Septemba mwaka 1993, Powell alihudumu katika wadhifa wa mkuu wa 12 wa majeshi ya Marekani. Katika kipindi hicho alishiriki kwenye migogoro 28 iliyoanzishwa na Marekani, likiwemo shambulio la nchi hiyo huko Panama mwaka 1989 na operesheni ya kimbunga cha jangwani ya kumtoa Saddam Hussein katika miaka 1990 na 1991. Tarehe 5 Februari mwaka 2003, wakati akiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Colin Powell alihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kutetea vikali vita vya kijinai vya Marekani na kundi lake nchini Iraq. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.